Ikiwa hiyo ni block ya hatari, lakini timu ya Unguja ikiwa inaongoza kwa kuwa na pointi 4. Wolves naona wamejibu timu Morogoro. Yep, na Unguja akiwa anaongoza.
Siri ya mafanikio kuweza kupelekea kushinda, tuna staff nzuri ya macoaches pamoja na wachezaji ambao wana experience ya kucheza pamoja na strategy za game kuweza kufanikiwa. Tumestruggle mwanzo kwa sababu ya sheria, lakini tumefanikiwa kuweza kupata mchezo wetu wa mwanzo. Kila mechi zikienda mbele ndo ugumu unazidi. Kwa hiyo leo tumecheza kadri, lakini nahitaji wachezaji wa step up zaidi, yani tuongeze kama ni rebound, kama ni offense, kama ni jump shot, whatever itakayokuwa, tuongeze zaidi na zaidi, ambao tunahitaji kutoa zaidi wakati tunapocheza, kwa sababu uwezo upo na vipaji vipo, kwa hiyo tunahitaji kuuza zaidi.
Kwa majina naitwa Kelvin Mandari, ni captain wa mkoa wa timu ya mkoa wa Morogoro. Tumepambana kwa kutokana na timu yetu, ukiangalia wadogo ni wengi kuliko wakubwa. Kwa hiyo tumeleta vijana kwa sasa ili waweze kupata experience kwa ajili ya mechi zijazo na pia kwa ajili ya mkoa kwa faida ya baadaye. Tumepambana kadri tulivyoweza, tumeanza vizuri, tumelead kabisa, lakini technical bench tu kidogo kuna mambo walikuwa wameyakosea. The time tuna lead, tulitakiwa pale ku slow down, tuendelee ku catch up na ku lead, na sisi tunavuta pumzi taratibu kwa sababu we are leading. Lakini substitution inaingia, watu wanakuja wanakimbia, wale wanapata momentum, wanafunga, wana lead, wanakuwa wamegain momentum kuliko sisi ambao tunaanza sasa kutafuta ku catch up zile score ambazo tumezipoteza. Wana Morogoro tunaomba tu watuunge mkono, wasitutenge. Sisi ni vijana wao, tumepambana kadri tulivyoweza na tunawaahidi tena bado tuna mechi tatu mbele, tutapambana mpaka mwisho wetu. Hatuwezi kukubali kufungwa mechi zote.